Kuna pepo ambalo naomba nikukumbushe, yaani kama uko hapa kuwa nuru huko nje. Kuna pepo moja ambalo linawasumbua watu na limeanza kuingia makanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ni pepo gani? Ni pepo ambalo ya kwamba watu hawataki kufundishwa kitu kinachoitwa sadaka. Yaani ukizungumza sadaka, masikio na akili inashtuka, inaanza kuona wameanza. Huko nje hiyo roho ilikuwa nje, lakini mpaka sasa hivi imeanza kuingia kwa wana wa Mungu. Ndani ya mioyo yao wanakuwa wazito. Jamani, mbona tunataka kuwa na roho ya umaskini? Neno sadaka ndo tungekuwa tunashangilia kuliko pokea. Mimi nikwambie sasa, hamna hata mmoja aliyenipigia makofi. Nikwambie tu kweli, sadaka ambayo unaoitoa hailingani na wema wa Mungu ambao Mungu anakutendea. Huwa tunatoa kwa kiasi tu, ni vile ambavyo mioyo yetu imekuwa mizito, ila tunaitoa. Nataka nikwambie, vita unaokutana nayo wewe unaoiona ni ndogo. Mungu anayekuepushana nayo ni kubwa zaidi hata unaoiona. Ni vile tu wachoyo wa shukrani. Hatujui kumshukuru Mungu, tumejaza lawama ndani ya mioyo yetu. Hatuna mioyo ya kuridhika. Vile ambavyo unavyoomba Mungu akujibu, akikuponya akakujibu, hautumii nguvu ya kushukuru hivyo. Wengi hawezi wakaomba maombi ya shukurani hata lisali moja likaisha. Anaweza akaomba masaa mawili, Mungu niponye, Mungu akamponya, ila maombi ya kuomba masaa mawili shukurani mtu hawezi kufanya. Shukurani ama sadaka unaoitoa hauwezi kuilinganisha na wema wa Mungu ambao Mungu amekutendea. Wema wa Mungu huwezi kulinganisha wala haulipiwi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vile watu tunafanya kwa sehemu, lakini bahati mbaya hata hiyo kwa sehemu na yenyewe tumekuwa wavivu kuifanya. Unapokula fungu la kumi huwezi kupata ongezeko. Mimi nakwambia huwezi kupata ongezeko. Utakuwa unazunguka tu. Yaani mshahara kila unapoingia mikono inakuwa hivi. Bili, maji, nini nini. Yaani vitu vyote unaviona ni vya muhimu, lakini vingine unashangaa vinatoweka. Nini? Fungu la kumi. Fungu la kumi. Na tunalichukulia kawaida, tunaona ni kawaida tu, hapana nini nini. Na saa nyingine roho inakuhukumu wakati unahubiriwa. Ila baada ya mahubiri ukiipata haikuhukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukishaipata haikuhukumu, unaona yaani wazo linaanza kuja, umeshapanga mipango yako, umekamilisha, ndio unaanza kusema hivi kuna fungu la kumi, lakini nitapata, nitapeleka. Nitapata, nitapeleka. Hapo hapo Mungu ndio alikuwa anataka ufanye hicho hicho. Ukiona kuna mashindano hayo, unatakiwa ushinde. Milioni 100 fungu la kumi ni milioni ngapi? Ni milioni 10. Sasa hiyo milioni 10 yote unapeleka fungu la kumi. Sasa ukiwa umeibeba milioni 10 yote ulikuwa unamheshimu kama nabii, ila ukiwa unaipeleka ndio unaanza kumuona, lakini si ni kama mwanadamu tu kama mimi. Yaani mawazo mengine yanaanza kuja, sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya ile milioni 10. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amina. Ni kwa sababu ya hiyo milioni 10. Ila ukiangalia hiyo pesa iliyokuja ni Mungu amekupatia. Na tena hiyo milioni 10 unapoenda kuipanda inakwenda kuzaa zaidi ya hiyo milioni 100 ambayo uko nayo. Nashukuru Baba Pastor Ushindi, nashukuru fungu la 10 hapa. Nashukuru Pastor Ima, fungu la 10 hapa. Nashukuru sana. Nimekuja nikuone baba, kwa neno lako ulitamka, imekuwa hivi na hivi. Nashukuru. Hata mtumishi naye unapokuja naye anasema sio mbingu tu, mpaka mtumishi mwenyewe anasema amina. Moyoni hawezi kukwambia sana, lakini moyoni anasema Mungu, mtu kama huyu ukimbariki zaidi ana moyo wa shukurani. Sasa mimi waliponywa 10, akarudi nani? Sasa pigania nafasi, wewe ndio uwe mmoja. Usikubali kwa wale wengine. Kwa hilo neno likiwa linapita linasema labda mimi ndio kati ya wale 9, hamna. Kubali wewe uwe mmoja ya wale waliorudi kuleta mbegu. Kubali kuwa mmoja kati ya wale walioleta shukurani. Kubali kuwa mmoja kati ya wale walioleta mbegu. Kubali kuwa mmoja kati ya wale walioleta mazao yao kwa jina la Yesu. Basi sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nitie nguvu, niwe mwaminifu kwenye swala la utoaji, niwe mwaminifu kwenye kukutumikia. Fungu la 10 nisikuibie, niwe mwaminifu kwa jina la Yesu.
Niwe mwaminifu kwenye sadaka ya shukrani, niwe mwaminifu pande zote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.